Rafiki ya Kubende anaitwa Cleophas Malala, alikuwa hapa na akatoka kwa sababu alikuwa na mkutano mwingine huko Malaba, na aliniachia shilingi 100,000. Mimi naongeza 30,000 kwa 100 ikuwe 130,000, na tupatie huyu bibi ya Kubende ambaye amebaki nyuma, alilipia fees wale watoto wawili ambao wamekuwa hapa. Hebu nisaidie pelekea yeye. Unajua mimi ni mheshimiwa ya hapa na huyu mama ni Kubende ni bagogi yangu, sitaki msango inipate. Wewe pelekea hiyo, yeye akae nayo. Kwanza nasema pole kwa familia hii ya Joseph Kubende. Joseph Kubende huyu mimi nimemjua miaka mingi sana, hata kama alikuwa anifanyii campaign kama mjumbe wa Kimilili hapa, mimi najua kura zake mbili ya 2017 na 2022 alinipigia mimi. Kuna wakati alinipigia simu akaniambia kuna wakora walikutana huko Nairobi, walikuwa wanatafuta ati mtu ya kupeleka mimi nyumbani. Wakora wakakutana huko Nairobi huko wakapanga, wakatafuta yeye ati akuja asimame kura ya mjumbe hapa Kimilili. Akanipigia simu akasema tumekutana huku Nairobi na yeye ati ndio wamechagua ya kunipeleka mimi nyumbani. Mimi nikasema mimi niko sawa sawa, bado niko na mwili mwembamba, sijanona, yule kutembea, wewe kuja, nimekusubiria. Alafu baadaye akasema siwezi nikapingana na wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Wakaenda kutafuta MCA ya Maeni huko, pia yeye akakataa. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa rafiki yangu na angeshiriki ibada ile yoyote ya njama ya kumaliza mimi kama mjumbe yake, kwa sababu mama yake Priska, Madam Priska alikufa akimwambia kura ya mjumbe tunapigia Didmus Wekesa Barasa. Na vile mlinichagua mimi, sijakuwa mtu ya kulala usingizi. Ghorofa ile mnaona hapa, ziko ghorofa hapa 12 kwa hii ward ambaye inajengwa na songa mbele. Mimi ni mtu si ya kulala darasani, mimi ni mtu ya kazi. Jambo ya pili, mimi ningependa kushukuru huyu gavana Wangamati na gavana Natembeya. Iko kijana moja alikuwa hapa akasema sisi viongozi we are good for nothing, we are useless people. Ukiona hiyo ghorofa yenye huyu Kubende amejenga nyumba yake hiyo, Kubende hakuwa profesa ya kufundisha university. Ile pesa ambayo kidogo alikuwa na gavana Wangamati, akakuwa na Eugene Wamalwa, akakuwa na huyu gavana Natembeya, na ndio amejipanga nayo akajenga ghorofa yake hii. Kwa hivyo yule kijana ambaye alikuwa hapa akasema yeye ni rafiki ya Kubende. Kwanza mimi ningependa kusema hivi, tukitoka hapa familia na wazee wakienda kusindikisha mwili ya huyu mwenda zake, huyu rafiki yetu bwana Kubende, nataka yule rafiki ya Kubende na wale marafiki wengine wachache ambao wako hapa wafanye mkutano, wapigie simu wale marafiki wao wengine wako Nairobi, watoe simu ya Kubende ambayo aliacha nyuma, iko na information muhimu sana ambayo itafanya polisi wakamate mwenye amehusika na kifo chake hii. Na kama hawatatoa hiyo simu, mimi nimeambia DCI akamate hawa vijana, aende wafinye makende mpaka watoe mahali hiyo simu iko, mpaka watoe mahali simu hii iko, kwa sababu hii mwili ya mwanaume iko tu mahali moja, ukipeleka mkono huko na simu inapatikana. Na ile mama ambaye mimi nilisema hivi, hata yule mzee vitendawili anaogopa mtu kupeleka mkono huko, ndio maana alisema sijui maneno mengine hapo kwenda mbele. Kwa hiyo mimi naamini, na pia ningependa kupongeza polisi, vile viongozi walisema mpaka kifo ya bwana Kubende ijulikane. Sasa ile kitengo maalum ya homicide kutoka DCI headquarters, hao sasa ndio wanaangalia kesi hii ili tujue huyu bwana Kubende alikufa kifo ya aina gani. Yangu ya mwisho, kuna viongozi wengi wamekuja hapa wamezungumza. Kuna wengine Wakasema huyu alikuwa kijana mzuri, na mimi naungana na wao mkono kwamba Joseph alikuwa kijana ambaye alikuwa na akili yake ya kusonga mbele. Lakini kuna mmoja ambaye nilimsikiliza akiongea na alijitambulisha, alisema yeye anaitwa Bwana Kizito Temba. Akasema yeye alikuwa PA ya Waziri Eugene Wamalwa. Huyo Waziri Eugene Wamalwa alikuwa Minister wa Justice and Constitutional Affairs. Akafika pahali akakuwa waziri wa maji. Akafika pahali hivi majuzi amekuwa waziri wa defense, yani ya majeshi. Hata kupromote tu Sergeant Major ya Bahai Salvation Army Church hakufanya hivyo. Alafu anaambia jamii ya Wabukusu, jamii ya Waluhya, watu ambao wanaishi mkoa ya Magharibi, ati waende wafanye maandamano, ati gharama ya maisha iko juu, ati gharama ya maisha ati iko juu. Unajua huyo Kizito, ukiona ubona musungu sejo mukulu. Omukhasi kamurise mbona munju kumukhinga aretanga busa munju. Sarume bandu ta, kariyo nakhola busa munju. Asingia mama chingubo areche mukari, kariyo muteche kamurisi. Omwene oyo mumubera. Sasa yule waziri wa zamani anatuambia sisi ati tufufue Nzoia. Yeye amekuwa waziri miaka 30, hajafufua Nzoia. Anakuja kutupiga lecture ati tufanye maandamano. My friend, you had an opportunity to sort out the economy of this country. If you fail, you have no gravitas to keep on lecturing Kenyans that we should bring down the cost of living. Nikimalizia, I want to make one prayer. Kwa sababu najua mimi nikiwa kiongozi, Mungu akikupatia nafasi kama kiongozi, amekupatia nafasi hiyo uitumie, si kwa manufaa yako peke yako, lakini ni kwa manufaa ya wananchi ambao wanakutazamia kwamba ubadilishe maisha yao. Wele Papa khakaba khusaba bindu bibili byongene. Ndi bakoki Kubende ni ali, omura abundu alayi mwikulu, umweke mahali mzuri mbinguni. Wakati tarumbeta itapigwa, mimi na wengine tukikuwa hai, tuungane na yeye kama atafufuka, alafu tuende mbele ya Mungu for judgment day. Lakini ya msingi, wewe ndio unachagua viongozi ambao wanatafuta suluhu ya matatizo ya Wakenya. Mimi nakuomba Mwenyezi Mungu unisikize. Kama kuna mama ako hapa ako na mimba, kama kuna mzee hapa, utampatia watoto, wakizaa watoto wakuwe na roho ya kusaidia wale ambao wako chini, wasikuwe na roho kama ya Eugene Wamalwa. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Gavana Natembeya, karibu.